Nitakupa sifa, lakini sifa hizo pia CCM inazo. Kwa mimi nisiwe msemaji wa sifa za na mambo hayo. Tunataka kupata mtu ambaye anajua sisi ni matajiri wa rasilimali yetu kama wananchi wa nchi yetu ya Tanzania. Na hapa nitakupa mfano mdogo. Kila siku tunaleta wawekezaji kwenye mambo ya madini, lakini mimi ni development economist. Kwa nini madini yanashindwa kuwa na mchango mkubwa kwenye pato la taifa? Kwa sababu hatutumii pesa yetu ya ndani. Kitu kimoja Rais Magufuli na Mama Samia walifanya ili kuijenga sekta ya madini kutoka ndani, na ndio maana mahala fulani walianza kuona mchango mkubwa wa sekta ya madini.
Asante sana.
Lakini tukiwaachia tu wawekezaji waje kuweka pesa zao hapa, wakati wa faida wanaondoka nazo. Ndio maana utalii unakuwa mbele na madini yako nyuma. Sasa tunamtaka mtu ambaye atapewa dhamana ya kuongoza nchi yetu ajue ya kwamba madini ndiyo bait yetu, madini ndio kile kitu tumeshikilia, ndio kishika uchumba chetu, tukisimamie ipasavyo. Zile dhana za kusema sisi tunakuwa tuna 15%, tuna 20% zilikuwa wakati wa Magufuli. Hapana, ifike pale sisi tuseme tunachukua 70 zako 30, unataka chukua, utaki tutamtafuta.
Huyo mtu yuko ndani ya system ambao unamsema mwenye tabia hicho yupo ndani ya system.
Okay. Shukrani sana. Nitoe nafasi ya upendeleo moja tu. Kaka, natamatisha. Nimepokea simu yako hii moja tu.
Sababu mimi liko moja kwamba kuna ndugu ameuliza masuala ambayo yanahusiana na mahakama. Polepole akisema asingependa kulizungumzia hilo jambo kwa sababu ni mambo yako mahakamani, ambayo ni sawa kabisa. Akaongeza kwa kusema ili watu wanaotaka kumshughulikia wasichukue fursa hiyo kumshughulikia kweli kweli. Je, hao watu wanaotaka kumshughulikia inamaanisha kabisa anawafahamu. Je, wako serikalini? Na kama ndio, huu ni mkutano wa wazi, sio mbaya wananchi wakajua ni watu gani hao kwa majina.
Ndugu Polepole, umesikia swali lake?
Nimemsikia swali lake. Nachotaka kusema ni hivi, unajua mimi nimetangaza ugomvi na serikali, umenielewa? Ehe, na kule kwenye serikali kuna watu wema na kuna watu wabaya, na sio siri, watu wabaya wanaweza wakatafuta namna ya kushughulika na wewe watakapoona aha, huyu sasa anavuka mstari. Ndio maana nimekuwa nikiwasihi, yako mambo siwezi kuyazungumza niliyoyafahamu kwa nafasi yangu ya kiapo kama balozi na mkuu wa kituo, kwa sababu kuyazungumza hayo unaweza ukafungwa hata miaka 20. Sasa nisingependa kujidumbukiza kondoo kwenye mambo kama hayo wakati najua sheria ya utumishi wa umma, sheria ya usalama wa taifa, kanuni zetu za utumishi wa nje haziniruhusu kufanya kitu kama hicho, hata kama watu wangetamani sana kujua vitu fulani kwa taarifa mahususi.
Sawa. Mimi ndugu Polepole nakushukuru, lakini kabla sijatamatisha niseme nimeona maoni, naona maoni, nimesikia maoni bana. Bwana Zungu, nilikuwa nasikia maoni hapa bana, waandishi wanamvuruga Polepole bana. Kwa kweli sisi Polepole hajaja hapo kutuvurugia.
Unajua samani Nyanda.
Ngoja kwanza niweke sawa hivi, ngoja niweke sawa alafu tuje ili nije kwako. Unajua ndugu Polepole hajaja hapa kufanya hotuba. Amekuja hapa, ndio maana alianza kuzungumza peke yake kwa dakika takriban 40 na kitu. Maana yake alikuwa ndio anasema hapa. Kwa hiyo mimi kama Mtanzania na mwanahabari na Zungu, msingeruhusu kabisa bwana Polepole kuendelea kufanya hotuba hapa. Badala yake alipaswa kujibu maswali, whether watu wanayapenda wayapendi, lakini ni muhimu akajiba. Bila shaka ndugu Polepole, hiyo ndio dhamira kwamba ulipaswa kuja hapa kujibu chochote bila kujali nani atafurahi nani atafurahi.